Karibu Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni kupigana, usiogope vita. Ni somo zuri sana na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako, na kuna namna fulani ambayo utapata mabadiliko ya namna tofauti. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni kupigana, usiogope vita. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 51 na mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Mungu alivyotuumba sisi, alituumba kwa namna ambavyo ili tuweze kufikia ndoto zetu, ili tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu amekusudia, lazima tupigane. Kwa hiyo katika maisha yako usiogope vita. Unataka furaha katika maisha yako, uwe tayari kupigana. Unataka kufikia kesho ya ndoto zako, uwe tayari kupigana. Unataka ujana wako uwe na mwisho mzuri, uwe tayari kupigana. Unataka ndoa yako iwe na mwisho mzuri, uwe tayari kupigana. Unataka afya yako iwe njema, uwe tayari kupigana. Unataka usiibiwe, kwa maana ya afya yako isiibiwe, uchumi wako usiibiwe, akili zako zisiibiwe na kadhalika. Uwe tayari kupigana. Ili uweze kupigana, ili uweze kupata matokeo makubwa katika vita, kuna vitu vya msingi unatakiwa uvifahamu. Ufahamu ni nguvu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kwenye maisha yako, mwanzilishi au muasisi wa safari ya maisha yako ni Mungu mwenyewe na si vinginevyo. Sasa hii itakusaidia sana ili umtegemee Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Na Mungu anapoona kwamba wewe unamtegemea yeye, basi uwe na uhakika atakupigania, atakuongoza. Hilo la kwanza. La pili ambalo unatakiwa ufahamu ili uweze kupata ushindi katika vita, mwanzilishi wa maisha ya vita ni Mungu. Hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utauponda kichwa, na wewe utamponda, na yeye atakuponda kisigino. Manake Mungu ametengeneza uadui kati ya sisi na nyoka. Kwa hiyo ukiamka ujue unaye adui ambaye siku zote anawaza namna gani usiwe na furaha kwenye maisha yako. Au ukiwa na furaha basi ni ile furaha ambayo itapelekea mwisho wako kuwa mbaya. Ndoto zisitimie. Usiwafurahie watoto wako, usifurahie ujana wako, Usifurahie uzee wako. Kwa hiyo usipokuwa tayari kwa vita, hali itakuwa mbaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Usipokuwa tayari kupigana, kwa lugha nyingine unampa adui yako nafasi ya kuharibu maisha yako. Ukiwa tayari kupigana, Mungu anakupigania. Na ile furaha ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo itakuwa ni sehemu ya maisha yako. La tatu ambalo litakusaidia sana uweze kushinda katika vita, jifunze kuvaa silaha zote za Mungu ili upate ushindi katika maeneo yote ya maisha yako. Katika vita tunatumia silaha, na silaha ziko aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzijua silaha zote. Kwa kadri tunavyojua zile silaha aina tofauti tofauti, inatupa ushindi kwa haraka. Ukisoma kile kitabu cha Efeso 6:11 mpaka 18, tasoma kwa sehemu, inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo ni maagizo ya Mungu kwamba tuvae silaha zote. Kwa lugha nyingine, ujifunze silaha zilizokuwepo ambazo Mungu tayari ameshakupa. Sasa kuvaa maanake kuzijua nguvu zake, wakati gani nitumie silaha hii, itakusaidia sana. Kwa hiyo kila silaha ni muhimu kuijua, na hii ndio inakusaidia upate matokeo makubwa katika maeneo yote ya maisha yako. Nitakupa mifano miwili ambayo itakusaidia. Hizi silaha usipojua kuzitumia, mara nyingi zinakuja kuharibu maisha yako wewe mwenyewe. Adui anazitumia, kwa sababu hujui kuzitumia, adui anazitumia kuharibu maisha yako. Nitakupa silaha mbili. Silaha ya kwanza ni ulimi. Ulimi ni silaha, lakini usipojua kuutumia ulimi huu unaweza kabisa haribu maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Ulimi umepelekea maisha ya watu yakaharibika, lakini ulimi huo huo wanaojua kuutumia vizuri kama silaha ya Mungu imepelekea maisha yao na uzao wao kuwa ya ushindi. Wamepata fursa tofauti tofauti kwa sababu ya ulimi. Wamevuka vikwazo vingi kwa sababu ya ulimi. Lakini wako ambao wamekwama kwa sababu ya ulimi. Wako ambao wamefukuzwa kazi kwa sababu ya ulimi. Wako ambao wamekosa mahitaji yao kwa sababu ya ulimi. Fursa zimezuiwa kwa sababu ya ulimi. Inategemea unautumiaje. Usipojua namna ya kuutumia, adui anauchukua, anaua ndoto zako. Kwa hizi silaha ambazo Mungu ametupa, ukizitumia vizuri, zinakuvusha kwa kiwango kikubwa sana. Uwe na uhakika, ukiamua kujifunza silaha ambazo Mungu ametupa, unabadilisha maisha yako. Kwa sababu maisha yetu ni kupigana. Ukilala unapigana, ukiamka unapigana, ili furaha yetu iwe ya kudumu, isiwe furaha ya muda. Mfano wa pili ni silaha, mimi naita silaha ya upendo au utakatifu. Ni silaha. Ukiishi maisha ya upendo, manake umemruhusu Mungu kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Tusome kile kitabu cha Rumi 13:8. Biblia inasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria yote. Ukipenda utakuwa tayari kusamehe. Hii ni silaha. Kwa hiyo usipojua namna ya kuitumia, utaanza kuchukia watu ambao wamekukwaza. Hautakuwa tayari kusamehe watu ambao walikuumiza. Sasa hii silaha ya upendo adui anaitumia vibaya. Kwa hiyo utaanza kupata matatizo makubwa, na ndipo adui anaanza kuiba afya yako, anaiba uchumi wako na kadhalika. Kwa hiyo silaha ya upendo inabadilisha vitu vingi kwenye maisha yako, kwa sababu ukitaka furaha, silaha mojawapo ya kukusaidia ni kupenda. Msiwiwe na mtu kitu chochote. Timiza wajibu wako, uwe mwaminifu. Ukipenda huwezi kumdhulumu mtu. Ukipenda huwezi kumuumiza mtu. Na ukipenda huwezi kukwazika. Kwa hiyo hiyo inakufanya ushinde vita ambayo adui alikuwa anatafuta wewe usisamehe, wewe usitende mema, unashinda adui yako. Mungu akusaidie. Silaha ziko nyingi. Kwa kadri unavyozijua utakuwa unapata ushindi kutoka eneo moja kwenda nyingine, eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo chukua muda, jifunze silaha za Mungu alizokupa. Nimetoa mifano ya silaha mbili tu. Ukizijua unapata faida, usipozijua kuna hasara kubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu atusaidie tuwe na kiu ya kujua silaha za Mungu na kuwa tayari kupigana ili tupate ushindi ule ambayo Mungu amekusudia. Barikiwa sana. Amen.